Nimekuja mahususi kwa ajili ya chuo chetu cha utumishi wa umma, na mtazamo wetu sasa hivi ni kufanya maboresho makubwa kwenye kampasi hii ya Tanga, na kwa kuwa mko hapa na viongozi wa chama wako hapa, tunafikiria kuanza ujenzi wa chuo hapa Tanga. Kwa hiyo ni fursa nyingine kwa mkoa wa Tanga. Sasa hivi kampasi yetu tunaiendesha kwenye majengo ya kupanga, na kama waziri mwenye dhamana tunaona kwamba gharama ya kupanga ni kubwa, milioni karibu 84 kwa mwaka. Sasa ukiangalia toka chuo kimeanzishwa hapa na gharama hiyo ya uendeshaji na hasa kodi ni kubwa, tungeweza kuwa na structures za kwetu wenyewe na tukaokoa hiyo fedha ikaweza kufanya kazi nyingine tofauti. Na sio tu kwamba ni kujenga chuo campus hapa Tanga, lakini ni kuanza kutafakari upya zaidi mchango wa chuo cha utumishi wa umma kwenye ustawi wa taifa uweje. Kwa sababu kuwa na structures ni jambo moja, lakini yako yale majukumu ambayo yameainishwa kwenye sheria ambayo imeanzisha chuo, kutoa mafunzo, kufanya tafiti tumizi, kutoa ushauri, na of course wana jukumu la kunishauri mie kama waziri kwenye mwenendo mzima wa management ya utumishi wa umma. Lakini ni sasa hivi ni lazima kuwa na mitazamo mikubwa zaidi. Tunahitaji aina gani ya watumishi wa umma kwenye karne iliyoko sasa na mwenendo mzima wa mageuzi ulimwenguni. Sasa hivi tumeingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda yanayotumia teknolojia mpya. Na mabadiliko haya yanakwenda kasi. Sasa ndio tunajenga hizi structures. Sasa hizi structures zitatusaidiaje kucope na mwenendo mzima wa ulimwengu ulivyo? Kubadilisha ile mitizamo, manake chuo kilianzishwa kilikuwa na malengo yake na ni muda mrefu kimeendelea kufanya kazi. Sasa yako maswali ya kujiuliza, kwa mageuzi haya, hivi aina ya watumishi wa umma tulionao wana cope na hiyo spidi ya mabadiliko? Na je, tunahitaji kuwa na taasisi nyingine mbadala zaidi ya chuo ambacho kilianzishwa kwa malengo hayo ya kuboresha hii sekta ya utumishi wa umma kadiri tunavyokwenda? Lakini na sisi wenyewe kwenye chuo tuanze kuangalia ni namna gani tunatakiwa kusaidia na kuchagiza mifumo ambayo itatujengea kuwa na utumishi wa umma unaotakiwa kwa sasa.
Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali maslahi ya watumishi na kuendelea kulipa malimbikizo ya usuyo mishahara watumishi 27, jumla ya bilioni 52,907 hadi kufikia Februari 23 kwa upande wa sekretarieti ya mkoa, na kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa jumla ya bilioni 1,968 imelipwa kwa watumishi 6,050 kwa kipindi cha kuanzia 2021 2022 hadi sasa. Aidha, zoezi la kuingiza madeni mapya limeendelea kutekelezwa kwenye mfumo wa taarifa za watumishi wa mishahara yakisubiri uhakiki na kulipwa kupitia Ofisi ya Rais Utumishi. Hadi kufikia Februari 2023, upande wa sekretarieti ya mkoa umeendelea kusimamia jumla ya watumishi 194 katika mgawanyo watumishi 102 wakiwa katika ofisi ya makao makuu na watumishi 92 wanaohudumu katika ofisi ya mkuu ya wakuu wa wilaya. Lakini katika upande wa serikali za mitaa tuna jumla ya watumishi 32,740.
Wako huu imekuwa ni baraka kwetu, na sasa tunakwenda kutatua mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza tunakwenda kuwapa eneo la kudumu chuo cha utumishi katika jiji la Tanga. Tunakwenda kuondosha mgogoro kati ya serikali ya jiji au local government na wananchi ambao walikuwa tayari mate yanawatoka kulivamia lile eneo. Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru sana na tunawaahidi chuo cha utumishi kwamba tutawapa ushirikiano wa hali na mali kwa kipindi chote cha ujenzi na kuhakikisha mpaka chuo kile sasa kinakuja kuzinduliwa.